Baada ya kelele nyingi za huku na huku, kamata kamata, sitofahamu zilitanda katika mitandao ya kijamii. Sasa Aziz Ki, Stephane Aziz Ki rasmi ametangaza kwamba bado yupo sana Yanga. Hii ni kupitia mitandao ya kijamii ya Yanga na Instagram page ya Yanga na YouTube page ya Yanga wameposti Aziz Ki, na muda huu tunavyoongea Aziz Ki yupo live katika app ya Yanga akiwa anazungumza na wananchi kuhusiana na kubaki kwake, miaka aliongeza na vitu vingine. Kama unakumbuka Aziz Ki alihusishwa na klabu mbalimbali ikiwemo Simba, ikiwemo Belouizdad, ambapo mishahara ambayo alitajwa ni mikubwa zaidi ya Yanga. Inavyosemekana tetesi ni kwamba bilioni 5 kutoka Simba aliwekewa Aziz Ki, aliahidiwa kwamba pale ambapo atajiunga na timu ya Simba basi bilioni 5 zitakuwa za kwake. Hizo ni tetesi tu, na Belouizdad bwana wakasema kwamba mshahara wa milioni 97 kwa mwezi ambazo walisema watampa, na wakasema atapojiunga tu basi watampa mishahara ya miezi 3 kwa mkupuo, na watampangia apartment kali na ticket ya daraja la biashara. Tiketi mbili la daraja la biashara kwa mwaka mmoja. Aziz Ki kaikataa yote na kujiunga na Yanga. Hii ndio video ambayo Aziz Ki ameonekana katika mitandao ya Yanga ambapo amesema I'm still here, akimaanisha kwamba bado nipo Yanga. Hii ni video ambayo mitandao ya Yanga umeiweka katika mitandao yao ya Instagram na YouTube, akiwa amekaa. Sasa nimekuwekea video hii uweze kuitazama vizuri sana. Mimi naitwa Lawrence Raphael. Asante na kwaheri.
Hello wananchi, I'm still here.